Greetings in the name of Jesus.
Nawasalimia katika jina la Yesu.
Amen. You are so much blessed
Mmebarikiwa sana
to have a great man of God that I've never seen in the face of the world.
kuwa na mtu wa Mungu mwenye nguvu ambaye hajapata kumuona katika ulimwengu.
In my life,
Katika maisha yangu, katika huduma, amesafiri duniani
I've traveled the world, but I've never seen such a man with such a great anointing.
na sijaona mtu wa Mungu mwenye upako mkubwa namna hii.
Tanzania, Africa, and the whole world is blessed to have a great man. I salute you, Prophet.
Tanzania, Afrika na dunia nzima mmebarikiwa kuwa na mtu wa Mungu mwenye upako mkubwa namna hii, na kusaluti mtu wa Mungu.
I started seeing Your Excellency Prophet GeorDavie on Solid Rock TV
Nilianza kukuona Baba Mheshimiwa Nabii GeorDavie katika TV ya Solid Rock kule South Africa.
in South Africa. And I decided to go and I heard that he was coming to South Africa.
Na nikasikia kwamba unakuja South Africa.
As I used to watch on TV, I was like, this man, this great anointing, I've never seen such a power of God in my life like this.
Na nilipokuwa naangalia television nilikuwa naangalia mtu huyu wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu kubwa namna hii, sijawahi kuona.
And kicking out demons and miracles. And
Akitoa mapepo kwa kutumia miguu, sijawahi kuona.
I decided that I want to meet this man of God.
Nikaamua kwamba ninataka kumuona mtu huyu wa Mungu.
When Solid Rock Church, I found that the place was very...
Wakati nilienda katika kanisa la Solid Rock kule, nilikuta kanisa lilikuwa limejaa sana.
I managed to get into the service.
Lakini alifanikiwa kuingia katika huduma ile.
And the man of God was preaching about God's kingdom government authority.
Na wakati alipokuwa na Baba Mheshimiwa Nabii GeorDavie alipokuwa anahubiri kuhusu serikali ya ufalme wa Mungu,
And I was so hungry that even if I can just look at this man of God, I will receive something.
na alikuwa na njaa na kiu sana kwamba hata atakapomsalimia huyu mtu wa Mungu atapokea vya kutosha.
Like as the Bible says, Jesus was passing by, the woman said, if only I can touch the hem of his garment,
Kama wakati Yesu alipokuwa amesimama na mwanamke yule akasema, akiwa tu nitaguza pindo la vazi lake
I will receive the advanced anointing.
nitapokea uponyaji wangu.
I remember when he came in, I was crying tears.
Nakumbuka alipoingia ndani nilikuwa nalia machozi.
I was just shaking under the power.
Nilikuwa natetemeka chini ya nguvu.
And it came a time to pray for people.
Na ikafika wakati wa kuombea watu.
And then when it came to me, probably he will remember, he said they must switch on the microphone.
Wakati alifika kwangu, labda atakumbuka, lakini alizima microphone yake.
He spoke to me about my life.
Akazungumza nami kuhusu maisha yangu.
I've never told him anything.
Hajawahi kumwambia jambo lolote.
He spoke to me where I come from, where I am, and where I'm going.
Na akamwambia sehemu anayotoka, wakati aliposema alipo na sehemu anapokwenda.
And I said, I've never seen something like this in my life. I used to read the Bible when Jesus prophesied to the woman.
Nami nikasema sijawahi kuona namna hii katika maisha yangu. Ila nilikuwa nasoma Biblia wakati Yesu alitoa unabii kwa yule mwanamke.
But this is amazing. And he prayed for me and said, receive the advanced anointing.
Na akamwombea akamwambia, pokea upako.
At that moment, I never see miracles in my ministry.
Wakati ule hakuwa anaona miujiza katika huduma yake.
As I tell you, the Lord opened the door. I began to preach on ETV,
Na alipozungumza Bwana alifungua milango akaanza kuhubiri katika redio SABC, Swazi TV, radio stations mbalimbali.
SABC, Swazi TV, radio stations. I've seen the blind seeing, the lame walking, the deaf hearing, demons speak.
Amewaona vipofu wakiona, viwete wakitembea.
I tell you, it's now so, it's like breathing for me to heal the sick.
Yaani sasa hivi ni kama anapumua tu, mambo yanafanyika.
Miracles are just miracles after miracles, miracles after miracles.
Miujiza ni baada ya miujiza, baada ya miujiza, baada ya miujiza.
Last week before I came here,
Wiki iliyopita kabla hajaanza safari ya kuja hapa,
I told the church that I'm going to my father.
aliwaambia kanisa kwamba ninakwenda kwa baba yangu.
Amen.
Amen.
And in our TV program,
Katika program ya TV yao,
because I used to, before I minister, I go to preach, I watch the Advanced Anointing promo on YouTube.
kwa kabla ya kwenda kuhubiri alikuwa anakaa na kuangalia zile program za miujiza katika,
And most of the time, I use my iPad and put it on my chest and begin to pray. Thank you, Lord, for the advanced anointing.
na wakati huo anaangalia, anaweka iPad yake kwenye kifua, anaanza kumshukuru Mungu kwa mambo aliyoyaona.
Just a moment, because they haven't got that. Repeat that again. Before you preach, you watch from my shows from YouTube.
From YouTube.
You have to translate that for the people to understand.
Ya kwamba kabla hajaenda kuhubiri alikuwa anaangalia YouTube zile picha zinazoonyesha miujiza za huduma hii.
Yes.
Well, before I go minister, I put it in my chest
Kwa hiyo kabla hajaenda anaiweka katika sehemu ya moyo wake,
and begin to pray and thank God for the advanced anointing.
alafu anakwenda kwenye advanced anointing kila wakati,
All the time. Because of the grace and anointing upon this man of God.
kwa sababu ya ile neema na upako ulio katika mtu huyu wa Mungu,
It's too much, too much I've never seen in the world.
yaani ni kubwa sana kwamba hajawahi kuona.
And last week we played the same YouTube in our church service.
Na wiki jana waliomba sawa kwa kutumia YouTube katika huduma yake,
I was
And that is in the church, you mean?
in the church, yes.
Like now you play my programs through YouTube to the church.
On the screen. To the church, yes.
That's amazing. That's amazing.
kwamba wanaonyesha ile kazi ya baba katika YouTube kanisani kama hivi tulivyokaa sasa.
Yaani kwa kifupi wanaweka video kubwa ili watu waweze kuona miujiza ninayoifanya kabla ibada yao haijaanza. Afrika ya Kusini. Go ahead, go ahead. I was trying to illustrate that.
Yes. And even I told them on my TV program
Na hata pia aliwaambia katika programu yake ya TV
to Google YouTube, to go to YouTube and watch Honorable Prophet GeorDavie.
kwenda katika YouTube na kumwangalia baba Mheshimiwa Nabii Dr. GeorDavie.
Because I have a live TV program in Swaziland. I've got a church in Swaziland.
Anayo live TV yake kule Swaziland,
And the Lord has shaken that country with God's power.
na Bwana ameitikisa ile nchi kwa nguvu ya Mungu.
That's in Swaziland?
Swaziland, yes.
Is Swaziland a different country from South Africa, right?
Yes. We are.
That's by King Mswati?
Yes.
Mswati?
Yes.
So you have a program there.
I've got a program there. Actually, I had a privilege to even pray for the king's wife and some other ministers in Swaziland.
Okay.
And the Lord opened the door, is shaking that place. Demons are kicked out. The blind, they see.
Amazing.
The lame, they walk.
Amazing how this anointing can travel from this pulpit through other parts and other countries.
Kwamba inashangaza jinsi upako huu unavyosafiri kutoka katika madhabahu haya hadi kufikia katika nchi zingine.
That is a great news that I don't have to travel many countries now,
Hizo ni habari njema ambazo baba hahitaji kusafiri kufika katika nchi nyingine mbalimbali,
but I can impart other people to carry the anointing.
lakini anaweza kuwapa watu wengine upako wakaubeba.
Ramo Granda Bosta Shelemanto. Okay, carry on, carry on, man of God.
Yes. So we showed it in the ministry in our church.
Wameonyesha zile video za baba katika huduma yake,
And the power of God that was moving.
na nguvu ya Mungu inatembea.
I tell you, I did what the prophet was doing with my leg like this.
Na anasema kwamba alifanya jinsi ambavyo baba alikuwa akifanya kutumia miguu yake,
Demons will beg to come out.
na mapepo yanaomba kutoka kuondoka.
Uh-huh.
Miracles happen.
Miujiza inatendeka.
It was while we were praying, the move of God was so strong, man of God.
Walipokuwa wanaomba, nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa sana.
By only watching the clip,
Na kwa kuangalia tu ile video,
and we encourage our members to partner with GeorDavie Ministry.
na wanawashauri sana washirika katika huduma yake kuwa washirika wenza na baba Mheshimiwa Nabii GeorDavie.
And I personally will become a partner today.
Na yeye binafsi atakuwa mshirika mwenza leo, kwa sababu
Because you can't go wrong with this anointing.
huwezi kwenda bila upako huu.
Even when I'm standing here, I feel the anointing.
Hata anaposimama mahali hapa anasikia upako huu.
This is a holy ground.
Hii ni sehemu takatifu.
So I want to encourage the people of Tanzania
Anataka kuwashauri watu wa Tanzania
that you are blessed, not only Tanzania, Africa, and the whole world.
kwamba mmebarikiwa, na sio kwamba Tanzania, Afrika na dunia nzima.
We are blessed to have such a great prophet of God who's representing God's kingdom government.
Mmebarikiwa kuwa na mtu huyu wa Mungu ambaye anautangaza ufalme wa Mungu, serikali tukufu ya ufalme wa Mungu.
And to say something, there's something that we have done.
Na kwa kusema tu kwamba kuna kitu ambacho amekifanya,
The way I love this, my father,
na jinsi ambavyo anampenda baba yake huyu,
I even imitated his trailer.
Is what? My what?
Your trailer, your video clip.
Ah, the video
The red carpet and the cars.
Ah, that's great.
Kwamba kwa jinsi ambavyo anampenda baba yake aliiga hata ule msafara wa baba, ile heshima ya kutembea kwenye kapeti nyekundu pia.
By faith.
Katika imani.
By faith, I will be like you, my father.
Kwamba kwa imani anaamini kwamba atakuwa kama baba yake.
You will.
I salute you.
Na kusalute baba.
Thank you.
Amazing. Before I speak a word of uplifting you again, once again, because now definitely when people come to the prophet, usually
Kabla sijazungumza neno la kukuinua zaidi, kwa sababu watu wanapokuja kwa nabii
they come to get to one more step.
wanakuja kupokea hatua moja zaidi.
No one ever went to the prophet and returned just like that. The same.
Hakuna aliyekwenda kwa nabii akarudi kama jinsi alivyokuja.
And now this will be another turnaround for you once again,
Na kwamba hii itakuwa ni nafasi nyingine yako mmoja kubwa
whereby God is going to do other things very differently from today.
ambapo Mungu atafanya mambo mengine tofauti kabisa unavyofikiri,
That this anointing, the advanced anointing, as we say, advanced anointing here from God's kingdom government in you now will increase
ya kwamba upako huu wa ngurumo ya upako sasa utaongezeka
just to a different level, to a different level.
kwa hatua nyingine kubwa zaidi,
That the people who saw you before
kwamba watu waliokuona wewe kabla
and experienced what you gave them, now it is totally different from today.
na wakawa na uzoefu wa kitu ambacho uliwapa sasa ni tofauti kabisa na yale uliyowafanyia.
And I want to promote you now from where you've been standing to a different level today.
Nataka kukuinua wewe kutoka sehemu uliokuwa umesimama kwa hatua nyingine tayari kuanzia sasa, katika jina la Yesu,
In Jesus' name. That this anointing, can I have the anointing oil? Can I have the anointing oil? I think you deserve the anointing oil from the man of God,
ya kwamba sasa unastahili mafuta ya upako kutoka kwa mtu wa Mungu,
so that God can do so much different from what he's been using.
ili Mungu aweze kufanya na wewe tofauti sana na jinsi ambavyo amekuwa akikutumia.
I'm telling you, things are going to happen once you leave this ground.
Nakwambia mambo yatakwenda kufanyika utakapoondoka mahali hapa.
No demons will stand before you.
Hakuna pepo atakayosimama mbele yako.
People will see you and will want to touch you just because of the anointing.
Watu watakuona na watatamani kukugusa kwa sababu tu ya upako.
People will want to see you every now and then.
Watu watahitaji kukuona kila mara.
But from today, God will put a different discipline in your life so that you will be reserved from people, so that the anointing will have more power.
Lakini tangu leo Bwana ataweka nidhamu ya tofauti juu yako ya kukutenga ili watu waweze kuwa na kiu kwa ajili ya upako ulionao.
You are separated from people today for the cause of The season that
Nyakati ambayo
I don't have to travel to so many countries
sihitaji kusafiri kwenda nchi mbalimbali
to bring this gospel of the advanced anointing.
kuleta